Habari za kazi dadangu?
Salama, karibu.
Kuna kwamba unisaidie hata kinywaji mamangu niweze kupoza koo.
Ya baridi ya moto?
Yoyote.
Tabu nazopata moyo unachoma kama mkuki moyoni. Najiuliza tumekosea wapi? Mbele ni giza, sina pa kushika. Mungu Baba, simama na sisi wanao tunaangamia.
Huyu vipi kaondoka bila kunilipa hela yangu? Hao wengine washenzi eh? Wewe kaka vipi? Mbona umeondoka bila kunilipa hela yangu? Hivi unajielewa kweli wewe? Ha?
Samahani dada yangu. Kwa sasa hivi sina pesa, lakini nikipata nitakuletea. Mimi sio mdhulumaji, siwezi kukudhulumu haki yako. Nitakuletea pesa yako.
Wewe. Naijua hiyo. Yaani nyie ni watu watapeli sana. Ukiondoka sikuoni tena. Wewe. Wewe, toa hela yangu. Yaani kabla sijakuitia nzi sasa hivi hapa.
Dadangu, tusifikie huko. Mimi siwezi kukudhulumu pesa yako. Nitakulipa, nikipata pesa nitakuletea.
Hivi kweli wewe kaka unajielewa kweli wewe? Unasemaje wewe? Wewe unikome wewe. Kama umeshazoea kuwadhulumu wengine, koma kabisa wewe. Uniogope. Wewe.
Tabu nazopata moyo unachoma kama mkuki moyoni. Najiuliza tumekosea wapi? Mbele ni giza, sina pa kushika. Mungu Baba, simama na sisi wanao tunaangamia. Moyo, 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 moyo unaumia. Moyo, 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 yote yatapita.
Yaani unanipangishia mimi nyumba ambaye sio hata hadhi yangu. Yaani natoka kwenye nyumba ile, kile chumba kama vile natoka chooni. Eh? Yaani kile chumba cha 150,000 kweli. Yaani ukinitazama ile ni hadhi yangu mimi ya kukaa pale kwenye ile nyumba. Nyumba ya mvua ikinyesha mimaji top kama niko nanili. Sijui niko wapi kwanza hata sielewi.
Dada, kuhusu kuniitia mwizi, tafadhali usifanye hivyo. Na kuhusu ile hela, kile chumba mi sikujua kwamba kina matatizo. Mi nilipewa tu tenda na mwenye nyumba nimtafutie mpangaji, nikakutana wewe una shida, na mimi ndo nikakugea hicho chumba. Mi na wewe wote tulikuwa tujui kama kina matatizo. Sasa mi kosa langu liko wapi hapo? Hela yenyewe mi nilimkabidhi yule mzee, mimi kanitoa kidogo tu, hela yote kala mwenyewe. Kwenye hilo swala dadangu, naomba unisamee tu. Tutumie ubinadamu, nisamee tu. Please nisamee.
Unachonifanya kuniona kunikimbia ni nini? Eh? Mbona unanikimbia kama wewe sio tapeli? Haya mambo mengine mimi sitaki kuyajua, nataka hela yangu. Yaani unipe hela yangu. La sivyo nitajua cha kufanya hapa sasa hivi.
Ah, dadangu, kuhusu hela hapo mimi nishakuelekeza. Hela mimi nilimkabidhi yule mzee zote. Hela mimi sina, unavyonikaba mimi unakuwa unanionea. Ya, mimi na wewe ndo wale wale, tulikuwa hatujui. Nimekupeleka tumemaliza. Sasa mimi kosa langu liko wapi? Mdai yule mzee kila siku namuona yuko nje anapiga mswaki tu hapo, nashindwa kumdai. Sawa, mimi ni dalali, lakini tunaangalia upande wa pili. Mimi napewa kidogo tu, hela yote anakula mzee. Mimi nimesema mzee ndo ana hela, mimi sina hela.
Mzee ndo kitu gani? Naomba hela yangu.
Sister, sina hela, sina sister.
Kwa hiyo kama hauna mimi nifanyaje?
Sister, sister, unafeli sister.
Kama hauna mimi nifanyaje? Naomba hela yangu. Naomba usije ukanizoea vibaya.
Sister, sister, nakutoa.
Naomba hela yangu. Yaani umeshawazoea hao, sio mimi hapa.
Sister, nakutoa, nakutoa,
Naomba hela yangu.
Nitoa nini?
Sister, mimi sina chochote huko.
Hebu
Sina chochote sister. Sina chochote.
Sio kaniletea kitabu.
Sister, mimi sina chochote na simu tu.
Na simu eh? Bwana viatu
Sister, sister.
Oya, sio kaniletea giza mimi.
Sister, sorry basi.
Yaani ni hao umeshawazoea, sio mimi hapa. Tena sio kanizoea. Hii hapa simu hii. Yaani hiyo hiyo basi.
Ndo kazi yangu sister.
Kazi yako ndo utaipata na hiyo pesa utaenda kuongea na huyo mtu wako, mimi sielewi. Basi nguo kwanza hebu. Hebu pisha huko, tafeli mkubwa wewe.
Sister, nigee basi hata laini. Hiyo ndo kazi yangu, nigee hata laini sister. Sister, naomba basi hata laini. Yaani wateja wengine sio wastaarabu.
Oya dalali, nashukuru sana tumeonana. Mungu si asumani kwa kweli. Nilikuwa mimi na mwenyeji wangu hapa tunatimba hapo kwako. Kiufupi nilikuwa nakuja kukushukuru maana nilihangaika sana hapo mwanzo. Na pia nawashukuruni wote, wewe pamoja na mwenyeji hapa.
Kweli bana, kama alivyokuelezea mgeni wangu huyu. Nilikuwa nakuja kwako, ila kwa vile tumekutana afadhali ameshakuelezea kila kitu. Kwa sisi nashukuru mwanangu.
Kwa swala hilo la kufanikisha kazi yako, hiyo mimi ndo kazi yangu kufanikisha kazi kama hizo. Na nimepokea shukrani zako na mimi nimeshukuru sana. Mnasema mlikuwa mnanifuata nyumbani. Basi tunaweza tukaongozana wote.
Basi sawa, twende.
Twende.
Ewe mume wangu, nimechota mchanga wa kivuli changu, nimekufunga uko chini ya mamlaka yangu kuanzia leo.
Shida nini mume wangu? Mbona unakohoa sana? Nikupatie maji?
Nipatie. Sijisikii vizuri. Niwaishie. Waisha maji.
Pole mume wangu, kunywa maji.
Angalau nimejisikia afadhali sasa hivi.
Pole mume wangu, utapona tu.
Asante.
Tabu nazopata moyo unachoma kama mkuki moyoni. Najiuliza tumekosea wapi?
Wanaume wengine yakoje bwana?
Wewe ulitaka mwanaume gani? Haya. Endelea kunipelekesha.
Hebu weka maji mimi wahi.
Kwani nani amekwambia kunipei?
Ah, mwisho nijikojolee bwana.
Haya, ingia. Na utanichosha. Mwaka huu nakufa. Nafa. Wanawake wengine sijui wakoje. Yaani nampelekea maji bado anachelewa madili kule kitafu bado ananichelewesha. Unatoka mochooni basi unanichelewesha mimi, kuna kazi nazifuatilia.
Hivi wewe mwanaume uoni hapa chooni kuna starehe? Kama unaona na kuchelewesha, njoo nifanyie operation.
Starehe gani? Yamekuwa hayo tena. Yaani mimi kuwahi tu kazi zangu imekuwa shida. Hem, toka bwana, unanichelewesha.
Hujui chooni huku kuna starehe? Kama nakuchelewesha nenda, kama wewe ni mwanamke nenda, kama ni mwanaume nisubiri.
Unazingua. Haya, nikubali basi nisubiri. Nisiye nikaonekana mwanamke anakaa hapa na kusubiri ulizike tukose hela tulale njaa. Haya, nakusubiri sasa.
Ole wako ni sila. Alafu hapa nilipo na njaa.
Una njaa unakaa huko ndio unategemea hela zitajileta zenyewe.
Kuna starehe babu humu.
Haya, tutakula starehe.
Naomba usiondoke hapo. Ole wako uondoke.
Haya, mimi si mzimu wako, nipo na kusubiri.
Oye, hapa ndo maskani kwa dalali.
Ah, ndo hapo.
Ila dalali ana peace babu, imeenda.
Ehe, kilichowasimamisha hapo ni nini? Kama sio umbea. Mlivyo wafupi kama mnara wa Voda.
Wife, lakini hawa ni wateja wangu.
Wewe hebu tangulia twende ndani.
Ah, hamna wife, acha niongee nao hata kidogo.
Wewe hebu tangulia twende ndani.
Wife, ungeniacha niongee nao kidogo wife.
Shida nini wewe mwanaume? Hebu tangulia.
Lakini mbona anachamba sana?
Ah, mzoele shemeji yetu ndo alivyo. Ndio mambo ya kifamilia.
Oye, hayo sio maisha, ni kama vile anapelekeshwa.
Twende bana, achana nao.
Ah, ila sio poa, mimi nimemind alivyotuambia.
Tabu nazopata moyo unachoma kama mkuki moyoni. Najiuliza tumekosea wapi?
Wahenga ulisema tenda wema nenda zako. Unaweza kunisaidia kitu? Kama utojali lakini.
Nikusaidie kitu? Kwanza unajitambua wewe. Umenisimamisha hapa bila hata salamu, unaniambia nikusaidie kitu. Sijakuelewa.
Samahani ndugu yangu. Najua sijakusalimia. Ndugu yangu, kuna kitu kinanisumbua sana moyoni mwangu. Hapa nilipo nahangaika. Na sijui hilo jambo nalitatuaje. Nilikuwa nakuomba unisaidie kitu hiki, kitu kimoja. Kwa sasa sina mahali pa kukaa. Sehemu ambayo nilikuwa naishi nimefukuzwa. Na landalanda tu mtaani. Nilikuwa nakuomba unihifadhi hata kwa nyumbani kwako. Angalau hata kwa siku 3. Utakuwa umefanya la maana sana. Samahani lakini ndugu yangu.
Ah.
Ndugu yangu, kwa sasa hivi na safari kidogo. Jambo la kusema ni kuhifadhi nyumbani sipo sasa hivi. Ila ngoja niende. Sitachelewa kurudi. Nikirudi nitakutafuta mtaani.
Watu kama wewe ni wachache sana. Utafanya la maana sana ndugu yangu. Hakika Mwenyezi Mungu akusimamie katika safari yako. Uende salama na urudi salama. Utanikuta.
Sawa bana, ila pole sana.
Asante ndugu yangu.
Oya kaka, wewe sasa hivi ni kama ndugu yangu, tena zaidi ya ndugu yangu. Mimi kuna jambo silielewi.
Ni jambo gani hilo ambayo inakusumbua au unashinda kuniambia mimi? Mimi kama ndugu yako sasa hivi unapoishi hapo nyumbani kwetu hapo. Kwa unachofanya usiniogope, wewe niambie kila kitu. Mimi nitakuelekeza.
Ni kuhusu huyo mganga. Yaani kanipa masharti magumu. Yaani kaniambia eti nilale na chizi. Alafu sielewi huyo chizi kwanza nampata wapi. Unajua ndio yanayonichanganya kichwa, yaani sielewi mpaka hapa sasa hivi, yaani najiona yani sielewi, nayumba, niko kati kwa kati. Kwa hapo sijajua wewe unanisaidiaje.
Yaani wewe ulale na chizi. Yaani sasa kama vile sijakusikia vizuri. Kwa maana yake wewe ulale na chizi. Sasa mimi ndugu yangu nikusaidie hapa. Inabidi tuende kwa mganga yule. Yule mganga tukaje? Tukamteke. Tuchukue matunguli yake, afu sisi ndo tujifanye waganga. Umeona? Ile wazo yeye unalionaje ninaendaje hapo yani?
Ah, kaka hilo nalo wazo. Lakini wazo lako la kijinga, ushaona wapi mganga anatekwa? Wewe unajua mizimu yake huko alikotoka mpaka hapo hapo sasa hivi alipofikia. Yaani bora nifuate masharti yake kuliko wazo unalonipa. Naona unaona nichanganya tu sasa hivi.
Haya bwana. Kwa vile wewe wazo wangu umelipuzia, cha kufanya wewe kamsake huyo chizi ulale naye. Ya kwangu ndio ilikuwa hayo. Kama ushauri wangu umeupuzia sawa.
Rafiki yangu unaenda wapi? Afu nikikuangalia machoni wewe mgeni hapa kitaa. Afu sisi ndo madalali, nataka tuelekeze.
Wewe kwanza kama nani unaniuliza mimi na shida gani?
Nimekuona upo wangu wangu, si unaelekea wapi? Kama una shida na madalali au una shida na mabasi, nipo kwa ajili yenu. Sawa?
Wewe jifunze kitu bana. Sio kila mtu ana shida hizo.
Sema nini fresh kamechomoa.
Wewe, bora tumekutana. Maana nimekutafuta kwa muda mrefu sana sijakupata. Aisee, naomba hela yangu. La sivyo nakupeleka kuzimu.
Umesema bora tumekutana. Kwani kuna changamoto iliyojitokeza baina ya mimi na wewe kwenye biashara tuliyoifanya? Mbona mimi naona mambo yalikuwa sawa, mambo yalikuwa yamenyooka. Iweje uje unisimamisha hapa unanicholesha? Nenda unyooke nielewe shida ni nini. Sio unaniambia tu bora tumekutana. Mwanangu nipotoka nimevuruga sana. Nyooka nikuelewe shida nini?
Afu unasikia mwanangu? Mimi hizo pigo sifagiliage, unasikia? Oh, mimi naomba hela yangu mwanangu. Oh, mimi naomba hela yangu. Unasikia? Naomba hela yangu.
Ndugu yangu, mbona tunadhalilishana? Haya mambo yalikuwa ya kukaa chini na tunaongea tu. Mimi naheshimiwa hapa mtaani, unaponikwida hivi haileti picha nzuri ndugu yangu eh. Hem, kuwa na roho ya utu hata kidogo ndugu yangu eh.
Oh, ukitaka kuzungumza na mimi, nipe hela yangu, mimi nipite hivi, sawa?
Kwa hiyo shida pesa tu. Ina maana kazi yote niliyokufanyia kule kuiona.
Ndio.
Ashika babu hela sasa.
Lete na hiyo.
Tumemaliza.
Lete na hiyo.
Hamna babu.
Sasa hii hela inanitosha nini? Unajua mimi pigo zote sifagiliage.
Ah, babu tembea bwana.
Poa, nipe hela yangu basi.
Ashika babu ile. Ah, toka.
Ah, ndo.
Ah, wengine watu waga vipi hawa?
Tabu nazopata moyo unachoma kama mkuki moyoni. Najiuliza tumekosea
Hivi Ngosha ni wewe au nakufananisha? Maana nikikuangalia vizuri kama picha inakuja alafu inaondoka. Mbona kama hivi ni wewe au mwingine?
Ndio, ni mimi, na unifananishi, ni mimi mwenyewe kabisa. Niambie, maana siku nyingi zimepita, hata sikuoni ndugu yangu toka tumalize kusoma ukapotea kabisa. Yani afadhali leo nimekutana na wewe ndugu yangu, na Yesu tutaongea mengi.
Kipi kilichokukuta ndugu yangu? Mbona zamani ulikuwa hivyo? Nakumbuka zamani ulikuwa na ndoto ya usanii. Kulikoni, mbona umekuwa hivyo?
Ndugu yangu, ni stori ndefu sana ambao nikikuhadisia hapa tunaweza tukakaa mpaka tukachoka. Ndugu yangu, sina bahati mimi. Baada ya wazazi wangu kupoteza maisha, mambo yote yakagoma. Mali zote zilichukuliwa na watu ambao walikuwa wanadai wazazi wangu. Ko toka kipindi hiko naishi maisha ambayo sikuyatarajia. Nawachukia sana walimwengu, naichukia dunia kwa sababu imenipotezea wazazi wangu. Ndugu yangu, wewe acha tu maisha ambayo naishi kwa sasa. Wengi wananicheka, wanaita chizi, napigwa mimi, yaani hata sehemu ya kulala kwenyewe tunahangaika, kupata kwangu chakula ni shida. Haya maisha nimeyazoea na sijui sijui katika hii hali nitatoka lini.
Pole sana ndugu yangu kwa kupoteza wazazi. Kikubwa ni kupambana kutoka katika hii hali.
Wangekuwepo wazazi wenda wangetupigania.
Mganga Fupe, unafanyaje mchana kweupe hivi? Unawanga mchana hivi?
Nimekuja mtaani huku kuja kuwanga. Wateja siku hizi kilingeni kwangu hamna. Kwenu hamna hata mgonjwa umlete.
Hivi mganga, mchawi au nani? Unawanga kweupe hivi hapa hivi, watu wote hapa, wote hapa, unaona wote hapa wanakuangalia wote wote wote. Acha kujiaibisha.
Kuona maanisha mimi najiaibisha. Mimi nimekuja kutafuta riziki. Wateja hamna kwangu kilingeni. Afu wewe takupiga jini busha. Ukija kwangu lazima wache 200,000. Alafu tuheshimiane. Unaweza kaondoka. Toka, toka.
Unajua mganga Fupe una maajabu wewe. Yaani mimi unipige jini busha mimi. Alafu unajua mimi sikuogopi. Wala unichichi chochote. Ah, siondoki sasa, siondoki. Tuone unanifanya siondoki.
Uondoke au sio? Kwa hiyo nikuonyeshe mimi ni mtu hatari.
Tabu nazopata moyo unachoma kama mkuki moyoni. Najiuliza tumekosea wapi? Mbele ni giza, sina pa kushika. Mungu Baba, simama na sisi wanao tunahangaika.